Leo nitaenda kuambia ukweli kuhusiana na maisha ya kumiliki pesa nyingi kama ninavyozimiliki mimi sasa hivi.
Sawa, hicho kibegi umesema ya kwamba kuna vitu ambavyo huwa unavitunza, labda pengine kabla hatujaweza kuviona hivyo vitu ambavyo vipo ndani ya begi, ni vitu vya aina gani? Kipo nini na nini humo ndani? Mambo vipi mwanafamilia wa chaneli yetu ya Cone Online TV? Najua utakuwa huwa unatamani fedha, utakuwa unatamani mali ambazo unaziona watu wako nazo. Najua utakuwa unatamaniji na wewe siku moja uje umiliki fedha. Aidha utakuwa ulishawahi kutamani uende hata uende kwa waganga wa rozi, wasoma nyota, uende ukaangalie ni namna gani ambavyo unaweza kwenda kutajirika. Leo nipo na kijana ambaye ana mambo mazito, ana mambo makubwa, mambo ya kutisha. Ikiwa wewe ulishawahi kwenda kwa manabii wa uongo, hii video inakuhusu. Ikiwa wewe unatamani fedha za manyoka, hii video inakuhusu. Ikiwa wewe ni Mkristo unayesali katika makanisa ya kirokole, unasali katika makanisa ya Kipentekoste, hii video inakuhusu. Tafadhali baki na sisi ili uweze kujifunza mambo mengi zaidi kupitia chaneli hii. Kama ni mara yako ya kwanza, ningekusii ubonyeze alama subscribe kisha utani on notification, na kwa kufanya hivyo utakuwa umejihakikishia kupata habari mbalimbali ambazo tutakuwa tunaziachia mahali hapa. E bwana, mambo vipi?
Salama salama.
Pole sana kwa mkasa ambao umekutana nao.
Sasa niseme tu asante. Asante sana.
Ilikuwaje kwaje mpaka ukapata hivyo vitu ambavyo unasema ya kwamba wewe vinakutesa?
Kuna namna nilikuwa naishi kwenye jamii za makundi ambao watu sio sahihi kwenye maisha yangu.
Ndio.
Nilikuwa na rafiki yangu ambaye alikuwa ananisaidia kwa mambo mengi sana.
Ndio. Ndio.
Ilifika muda kaniambiaga kwamba ndugu yangu, nimechoka kukusaidia, naomba uwe ufanye maamuzi magumu uishi maisha kama yangu. Kiukweli rafiki yangu alikuwa ni mtu ambaye ana pesa nyingi sana. Pesa nyingi sana.
Labda kwa mara ya kwanza kabisa, labda wewe ulifikiria kwamba hizo pesa yeye anazipataje pataje, kwa wewe ulivyokuwa unafikiria kabla ya kujua ukweli?
Kwa mara ya kwanza nilikuwa ni mtu ambaye alikuwa ni tuseme ni mtu ambaye alikuwa anathamini sana muda wake kwenye mambo yake. Wakati huo sikujua ni mambo gani. Yani ni mtu ambaye alikuwa anathamini sana muda wake kwa mambo yake.
Kwa hiyo wewe ukajua ya kwamba zile pesa alizonazo labda pengine anafanya kazi nyingi sana, lakini kumbe nyuma ya pazia kuna siri kubwa.
Yes, kulingana na ubizi wake nikaamini kwamba ni namna ambavyo anajipatia kipato chake. Kuna vitu vingi sana.
Ndio.
Vitu vingi sana vya thamani hapa ndani.
Kwa mfano?
Hapa ndani pana pete.
Ndio.
Iko pete, kiko kitambaa cha kufanya ibada.
Ndio.
Yuko nyoka pia.
Subiri kwanza, subiri. Tutamwona tu, tutamwona. Mtazamaji wa Cone Online TV, bila shaka utakuwa una enjoy. Endelea kubonyeza alama subscribe, pia tuachie comment hapo kupitia comment section. Je, wewe una mtazamo gani juu ya watu ambao wanamiliki pesa za majini? Kwa hiyo ikawaje baada ya kukwambia kwamba sasa uchukue maamuzi magumu?
Kiukweli ni kilichofuata pale nikaamua kumsikiliza, maana alikuwa anasikiliza sana shida zangu. Ikafika muda ni kwamba mwanadamu ukilia sana shida kwake, kuna muda anachoka. Nigundua kitu kama hicho. Kanipa mfumo ambao mpaka leo nimekuwa ni mtu mwenye pesa nyingi sana.
Ndio.
Pesa nyingi sana, jambo lolote naweza nikalifanya.
Labda hichi kitu ambacho wewe unakimiliki kimekuchoshaje? Unaweza labda ukatuambia kinachoshaje choshaje? Kwa sababu mtu tu anaweza akasema kwamba kukaa tu na kibegi. Sasa mtu anachokaje kukaa tu na kibegi? Labda hicho kibegi vitu ambavyo vipo humo unatakiwa ufanyeje fanyaje?
Kiukweli kuna masharti magumu sana. Magumu sana.
Ya kuweza kumiliki hichi kibegi tu. Nitakwenda kukuonyesha masharti magumu sana kuweza kukimiliki.
Kwa mfano labda unaweza ukatuambia labda sharti la kwanza ambalo limekuchosha kabisa hilo, yani ndio maana upo hapa leo kutafuta mchungaji au shehe ambaye ataomba ili hivyo vitu vyote viweze kuondoka.
Kwanza kuna sharti ambalo kila tarehe, leo ni tarehe ngapi mchungaji?
Leo ni tarehe 4.
Tarehe 4. Kila tarehe 22, maana hiyo ni tarehe 22 na mwanzo wa mwezi ambavyo ni tarehe 3, ambavyo jana nimetoka kwenye ibada kubwa sana. Ibada ambayo tuseme ni tunafanya, tunakutanaga kwamba tunafanya ibada ambazo kunakuwa na mambo mengi sana ya kikatili na ya kinyama.
Kwa mfano mambo ya kikatili na mambo ya kinyama ni kama yapi?
Kwenye hizo tarehe zinakuwa ni tarehe za kafara. Kwamba inakuwa imefika muda ni kwamba tunaenda kwenye sehemu mikusanyiko ya watu. Kuna baadhi ya mambo tunafanya pale, siwezi kuambia kwa kuwa ni miiko na mkataba wangu.
Labda pengine katika hayo makusanyiko yenu ambayo huwa mnafanya kafara, labda kuna watu maarufu, viongozi?
Kiukweli viongozi wapo. Viongozi wapo ambao wanatuamuru namna gani tunafanya. Pia tukimaliza zile ibada tunarudi makwetu. Tukifika makwetu kunakuwa kuna masharti ambayo tunayafanya. Kifupi tumishi, nilikuwa na mke. Mke wangu baada ya masharti magumu, baada ya mitikasi migumu sana alikuwa anapitia, aliamua kuondoka kwenye maisha yangu. Alivyoondoka nilimuua.
Ulimuua kwa uchawi?
Ndio, nilimtoa kafara.
Mkitoa kafara ni nini ambacho huwa kinafuata? Kwamba labda pesa huwa zinaongezeka au kitu gani kingine ambacho huwa kinatokea?
Tukitoa kafara pesa huwa zinaongezeka, ila mimi nilimtoa kwa sababu mtu alikuwa anajua siri zangu. Afu akaamua kuondoka kwenye maisha yangu. Sorry, aliamua kuondoka kwenye maisha yangu.
Kwa hiyo aliondoka kwenye maisha yako akiwa anajua siri zako nyingi sana. Kwa hiyo ukawa unaogopa kwamba atazisema kwa watu.
Ndio mchungaji.
Kwamba sasa wale watu ambao walikushawishi wewe uingie, labda ulishawahi kuwaomba ushauri namna ya kutoka kwenye hayo maswala ili ubaki huru sasa?
Namna kutoka ni kweli ni kuna rafiki yangu pia ambaye ni mwingine achana na yule ambaye ni tajiri. Nilimfuata akaniambia kama kuna namna fulani ulimkosea Mungu wako, unaweza kumrudia Mungu wako. Utatafuta watumishi, utatafuta watu ambao ni wako kidini zaidi, wanamcha Mungu. Watafanya maombi yao ama shehe mashehe watafanya maombi yao, maana mkataba nilio saini mimi hauvunjwi. Yeah.
Unaweza ukatuambia labda sharti lingine ni lipi ukiachana na kutoa kafara?
Kuna muda ni muda wa siku 4 wanaoza upande huu hapa.
Upande mmoja.
Kwa nikishaoza hapo inakuwa hizo siku 7 za juma. Haitakiwi uonekane kwa watu. Mara nyingi sana kabla ya kuingia kwenye hizo siku za masharti huwa naaga ndugu zangu kwamba nasafiri naenda nje za nchi.
Lakini unakuwepo ndani.
Nakuwa ndani na chumba changu special maalum ambacho nikiingia huko siku 7 za juma sitoki nje.
Kabisa. Labda kwa yule mganga ambao mlishawahi kwenda ili kuweza kuchukua hivi vitu sasa ambavyo alikukabidhi, unataka uniambie kwamba labda pengine ulishawahi kumfuata na kumwambia kwamba yamekuchosha haya mambo?
Nyoka anasumbua. Sorry, nishawahi kumfuata. Kiukweli kaniambia hiyo kitu haiwezekani kabisa.
Mkataba unaonyesha kwamba ni changamoto kudisable mkataba ambao mimi nisha usaini mwenyewe.
Na labda ulijiunga na hicho chama ukiwa na miaka mingapi?
Chama nilijiunga nikiwa na miaka 19.
Miaka 19. Na umetumika ndani ya chama ukiwa ndani ya miaka mingapi?
Nimetumikia utajiri ndani ya miaka 6. Ndio, miaka 6 nautumikia utajiri mpaka sasa.
Kwa mfano labda kwa siku unaweza ukaingiza kiasi cha shilingi ngapi?
Nina pesa ambazo sijui namiliki shilingi ngapi kiongozi. Pesa nyingi sana. Jambo lolote nikitaka kufanya jambo la ukubwa zaidi, nafanya ibada zangu ambavyo nitajumuisha hivi vitu vilivyomo humu. Pana nyoka, pana shanga, pana vibuyu, vitu vingi sana, siwezi kuvimaliza vyote, ila hivi ni vichache tu ambavyo ninavyo sasa hivi hapa.
Labda pengine ulibahatika kupata mtoto na yule mwanamke ambaye ulishamtoa kafara.
Wakati naenda kufanya hiyo kitu ikatakiwa kwanza, kati ya vitu ambavyo najutia kwenye maisha yangu, sitakujaga kuwa na familia yoyote, labda mtoto, maana
Pole sana mwanafamilia wa chaneli yetu ya Cone Online TV. Ni mambo mazito, ni mambo ya kusikitisha kabisa haya, na tunapoenda kukuonesha haya mambo, tafadhali kama utakuwa una roho ndogo au utakuwa na moyo mdogo, tafadhali tunaomba utoke sasa, kwa sababu tunaenda kumuonesha huyo nyoka pamoja, tunaenda kuonesha na hiyo pete ya ajabu na nyoka ya ajabu ambaye yupo ndani ya hili begi ambalo kijana alikuwa analimiliki ili aweze kujipatia fedha, na kwa siku anaingiza pesa nyingi sana zisizo na idadi, lakini begi hili limemchosha kutokana na yale masharti ambayo mganga aliweza kumpatia. Asante sana, tafadhali tusubirie katika episode inayofuata. Nataka nikwambie Mungu wa mbinguni akubariki.